La hawla wala quwwata illa billahi huwa rabbul a'la.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ad-dinu nasihatun, dini ni kupeana nasaha, dini ni kunasihiana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa farajaha Allah. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu yangu mfuatiliaji wa kipindi ama kipindi hewani, ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Na katika jumla ya nasaha za leo, thalathat umur, kuna mambo ya aina tatu. Man a'tahu, kwa yule atakayepewa hayo mambo matatu, faqad a'ta fi dunya hasana, hakika atakuwa amepewa mema ya dunia. Katika hii dunia kuna mambo yaliyokuwa mema, na miongoni mwa hayo ni haya mambo matatu tutakayoelezea leo. Al-awwal, jambo la kwanza, lisanan dhakira, ni kuwa na ulimi wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa mno, hutokezea baadhi yetu kuanzia kunachomoza alfajiri mpaka kuzama kwa jua, ule ulimi wake haujapata muda wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lisanan dhakira, jambo la kwanza ni kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kutumia ulimi, kuwa na ulimi wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Athani, jambo la pili, wa qalban khashi'a, kuwa na moyo wenye kumhofu Allah jalla jalalu, moyo kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yale aliyoamrisha unayafanya na yale aliyokataza unayaepuka. Ni kuwa na moyo wenye kumhofu Allah jalla jalalu. Athalithu, jambo la tatu na la mwisho kwa darasa yetu ya leo, wajasadan sabira, na kuwa na kiwiliwili chenye kuvumilia, kiwiliwili chenye kusubiri. Inawezekana ni mfanya biashara, inawezekana ni mke au ni mume, inawezekana ni mkulima. Almuhimu kwamba utakuwa ni imamu, utakuwa ni mwalimu, yataka uwe na subra, mwili wako au kiwiliwili chako kiweze kustahimili kwa mitihani mbalimbali inayokufika. Ndugu yangu katika imani, ikiwa bado hujasubscribe channel yetu, ni kuombe ufanye hivyo ili mazuri yatakapojiri uweze kuwa mwanzo miongoni mwa utakayoyapata. Lakini usisahau kushare, kulike na kucomment ili ujumbe uweze kuwafikia na wengine. Man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusaidia jambo la kheri malipo yake ni kama vile aliyefanya. Mimi ninazungumza, wewe una share kuchukua ujumbe huu ukasambaza katika magrupu mengine, kisha mimi na wewe tunakutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukishirikiana katika malipo. Ndugu yenu katika iman Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Qushairi Ash-Shirazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
La hawla wala quwwata illa billahi wa ya ni'mal mawla.